Ngoma inaanza. Haya ni mazingira ya chuoni. Pana huyu mrembo anajikuta anafanyiwa tukio baya kwelikweli. Basi dada kana kataa, ile niacheni, mimi sitaki. Maskini ya Mungu, mrembo wa watu hataki kabisa hiki kitu. Mara ghafla akawa anakuja huyu mwamba. Mwamba akawa anamsaidia mrembo, na huyu bibia ni mrembo kwelikweli, unaambiwa. Mrembo jina lake anaitwa Ifunanya, na huyu mwamba ambaye kamsaidia mrembo Ifunanya jina lake anaitwa Kene. Kene ni bonge moja la mtoto wa tajiri, yani mama yake ana bonge moja la cheo serikalini. Basi mwamba Kene baada ya kumsaidia huyu mrembo Ifunanya, hawa wawili wakajikuta wameingia kwenye mahusiano. Mrembo Ifunanya amependwa kinoma na huyu mtoto wa tajiri, penzi fulani hivi la chuo unaambiwa. Basi dada Ifunanya anapewa kila kitu anachotaka. Sasa mara ghafla huyu mtoto wa tajiri anamfanyia tukio huyu mrembo Ifunanya. Kinachokuja kutokea cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni hapa darasani chuoni. Huyu mshikaji ambao unamuona jina lake anaitwa Kene. Mshikaji akiwa hapa darasani anaona kitu cha ajabu kinoma, unaambiwa. Anasikia sauti inamwambia, embu waambie ukweli. Ni sauti moja ya mrembo mzuri kwelikweli. Huyu mrembo pamoja na hii sauti anaiona huyu mshikaji peke yake. Mshikaji akawa anapagawa kinoma hapa darasani, manake sauti ya huyu mrembo inamwambia mshikaji, waambie ukweli, Kene, waambie ukweli ulichonifanyia. Basi mshikaji Kene akawa anaogopa kinoma. Mshikaji Kene akawa anapagawa kinoma, manake anajua kabisa hii sauti ambayo inamwambia Kene awambie ukweli watu ni nini ambacho Kene mtoto wa waziri, Kene mtoto wa kiongozi mkubwa kwelikweli serikalini amemfanyia huyu dada mrembo, na huyo mrembo ameshapoteza maisha. Kinachompagawisha Kene, anamwona huyu mrembo darasani na anamuona Kene peke yake, kwa sababu alikuwa anajidai yeye ni mtoto wa waziri, kamfanyia tukio baya huyo mrembo bila kumjua. Sasa hivi darasani anamwona huyu mrembo na kumsikia sauti yake, inampagawisha kinoma mshikaji Kene. Basi tunarejeshwa nyuma ya filamu ili tujue mshikaji Kene yeye kwa sababu anajidai ni mtoto wa kiongozi mkubwa serikalini kamfanyia nini mrembo wa watu mpaka sasa hivi anajuta kinyama. Basi tunarejeshwa nyuma kabisa, ilikuwa ni hapa darasani, pana huyu mrembo ambaye anaingia sasa hivi. Mrembo jina lake anaitwa Ifunanya, dada mmoja mzuri kwelikweli. Basi akawa anakuja kwa rafiki yake hapa nyuma, anapiga naye stori kinoma. Rafiki yake na Ifunanya, huyu dada anaitwa Gina. Basi Gina akawa anapiga stori kinoma na huyu mrembo Ifunanya. Ifunanya anaongea kinoma. Gina akawa anamwambia Ifunanya, mbona unaongea kiasi hicho? Ifunanya akawa anasema mimi sijali kwa sababu na uhuru wa kuongea, kwa hiyo acha niongee tu. Basi mrembo Ifunanya akaendelea kupiga stori na huyu rafiki yake Gina. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye Ifunanya anamwaga rafiki yake Gina lazima awahi kuondoka, maanake anawahi kanisani. Mrembo Ifunanya ni dada fulani hivi anazingatia masuala ya kanisani, hamna kitu utamwambia. Ile mrembo Ifunanya akawa anatoka darasani. Basi akiwa anatoka hapa nje, pana mshikaji mmoja hivi bisho kwelikweli, akawa anamwambia mrembo Ifunanya, mimi nataka kuzungumza na wewe, kwa hiyo nataka uniambie unataka utaki, namba unatoa utoi, namba utanipa unipi? Lakini mrembo Ifunanya maskini ya Mungu akawa anasema hapana, hapana, mimi sitaki, unajua mimi sitaki, embo niache. Ila huyu mshikaji akawa anamkaba kwelikweli mrembo Ifunanya. Mara ghafla akawa anakuja huyu mwamba fulani hivi mnyamwezi wa dunia nzima. Ile mnyamwezi mwanafunzi kapoa tu, na huyu mnyamwezi akawa anakuja anamsaidia huyu mrembo. Huyu mshikaji mnyamwezi anamsukuma huyu mwamba ambaye alikuwa anamsumbua mrembo wa watu. Mnyamwezi jina lake anaitwa Kene. Basi akawa anamuuliza mrembo, mrembo uko salama? Bibi akawa anasema ah, ndio niko salama. Huwezi kuamini mshikaji Kene, ile mshikaji kapoa kinoma, mnyamwezi wa dunia nzima, ile akawa na sepa zake. Manake mshikaji ni mtoto wa kiongozi mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo shobo na kujipendekeza sio vitu vyake kabisa. Ile akawa anamsaidia bibi alafu ana sepa zake, unaambiwa. Dada mrembo anatizama tu. Mshikaji ndiye ambaye kanisaidia, alafu ndio yule anaenda zake. Siku zikazidi kusonga mbele, ikani siku ambayo inafuata, mshikaji mtoto wa kiongozi ili ametoka zake darasani, anasema mtu ambaye kanifanyia mtihani leo katisha kinoma. Ile Kene anaendelea kupiga stori na rafiki yake, huyu ni mwanaye wa karibu kwelikweli na Kene. Wanavyoendelea kupiga stori, dada Ifunanya ambaye jana Akasaidiwa na mshikaji Kene, basi akaona pita zake yeye ni mpole tu na anakuja mazingira haya ni kama Ifunanya na mawazo kinoma, yani kuna kitu kinamchanganya. Mshikaji wake na Kene akanamwambia Kene, kuna yule mrembo anaitwa Ifunanya, unaonaje tusiende kuzungumza naye? Lakini mshikaji ajali kabisa, anasema kwa nini tukazungumze naye Mr. Kishobo. Mara ghafla Kene akawa anapigiwa simu na mama Kene hawahi kurejea nyumbani. Basi Kene akawa anamwambia mama yake atarejea hivi karibuni tu, na yule mrembo Ifunanya akawa anakuja kurejea nyumbani akiwa na rafiki yake Gina. Basi akawa anamwambia Gina, Gina, unajua leo nilikuwa na mawazo kwelikweli, manake mama yangu anaumwa, ila daktari amesema nisiwe na wasiwasi, manake mama yangu atakuwa sawa hivi karibuni tu. Usikuamini, Gina kana mfariji tu rafiki yake Ifunanya. Siku ambayo inafuata kweli mama yake na Ifunanya amesharuhusiwa kuondoka hospitali, anakuja kurejeshwa nyumbani. Mrembo Ifunanya anamjali kweli mama yake, unaambiwa. Basi Ifunanya anamwambia mama, mama, sasa hivi wewe pumzika, usiwe na wasiwasi, mimi nitaenda kushughulikia kule dukani, halafu baadaye ndio nitaenda chuoni. Kwa hiyo mama yangu wewe pumzika tu, mimi nitashughulikia kazi za dukani pamoja na kwenda chuoni. Ifunanya akawa anamtuliza tu mama. Kweli mrembo Ifunanya anakuja hapa dukani anapiga kazi kinoma. Sasa mrembo Ifunanya akiwa anaendelea kupiga kazi hapa dukani, kuna hii gari ya kifahari inakuja inapaki hapa upande wa pili. Ndani kwenye gari pana huyu mtoto wa waziri, anamtazama kwelikweli mrembo Ifunanya. Kumbe ni huyu bwana mdogo Kene. Kene mtoto wa waziri anamtazama kwelikweli mrembo Ifunanya, yani kama kuna namna kapagawa naye, manake hao wawili wanasoma pamoja. Basi bibi akawa anashangaa gari imepaki muda mrefu, akawa anakuja kumuuliza mshikaji anataka nini. Kene akawa anasema mimi nataka maji ya baridi. Kweli mrembo Ifunanya akawa anamhudumia mshikaji maji ya baridi. Basi mshikaji Kene akawa anajitambulisha kwa bibia kwa mara ya kwanza, anasema jina langu naitwa Kene, na mrembo Ifunanya akawa anajitambulisha anaitwa Ifunanya. Leo kwa mara ya kwanza wakawa wanajuana. Baadaye bibia Ifunanya akawa anakutana na rafiki yake bibia Gina, akawa anasema nimeona gari ya Kene, mtoto wa waziri, mtu ambaye waga anaishi maisha ya kifahari kweli kule shule. Alikuwa amepaki gari yake kwenye kibanda chako na ukawa unamhudumia. Umeshampenda eh? Yule mkaka anaishi maisha ya kifahari kweli kweli, yani maisha yake ni ya kula bata tu chooni. Lakini dada Ifunanya akawa anasema hapana, mimi hata sijavutiwa naye. Basi rafiki yake Gina akawa anamwambia wewe kama hujavutiwa naye, yeye itakuwa amekupenda kweli kweli. Ile wakawa wanapiga tu story kama masiala. Sasa leo mrembo Ifunanya anavyopita mitaa hii anashangaa kuna gari inamkosa mkosa. Ile mrembo Ifunanya anashangaa tu, kumbe ni mtoto wa waziri mshikaji Kene. Basi akawa anamwambia bibie, bibie, sio salama kutembea peke yako mitaa hii, kwani unaendapi peke yako mazingira hayo? Bibie Ifunanya akawa anajibu yeye anaenda zake kanisani, maana yake Ifunanya ni kabinti fulani hivi kalokole ka kanisani. Basi mshikaji akawa anasema namgia rift bibie aingie kwenye gari. Kweli bibie Ifunanya akawa anapandishwa kwenye hii range taratibu, wakiwa kwenye gari wanaendelea kupiga stori tu. Basi bibie Ifunanya anamweleza bwana mdogo kwamba huwa anafanya kazi pale dukani kwa mamake, manake mamake alikuwa anaumwa, kwa hiyo huwa akimaliza kuuza duka ndio anaenda zake chuoni. Basi mshikaji Kene akawa anampa pole kwelikweli bibie Ifunanya, na baadaye akawa anampa ikadi kwamba utanitafuta, kuna house party hapa na kualika, halafu kuna namba yangu humo, utanipigia pia tutawasiliana. Mrembo Ifunanya akawa anapokea hii kadi ya party. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Mrembo Ifunanya anakuja kupiga stori na rafiki yake Gina, anakuja kumueleza kila kilichotokea kwamba akapewa ile kadi ya party. Gina akawa anamueleza yule mshikaji, mtoto wa waziri itakuwa ameshakuolewa na ndio maana anakualika nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa makini rafiki yangu Ifunanya, manake nawajua vijana kama wale, inaweza kaa nataka kukuchezea tu alafu akakuacha. Kama kawaida masaa yakasonga mbele. Bibi Ifunanya kama alivyoalikwa hapa nyumbani, basi anakuja nyumbani kwa kina Kene, ile anashangaa tu, manake hapa kwa kina Kene wanaishi maisha ya kifahari kweli kweli. Na mshikaji Kene amekamata zawadi anakuja kumpa bibi Ifunanya. Mrembo Ifunanya amepewa gauni moja zuri kweli kweli ambalo atavaa kwenye house party. Ifunanya anaambiwa aingie kwenye moja kati ya chumba testi kama ile gauni litampendeza. Kweli bibi Ifunanya akawa anaingia kwenye hiki chumba, anabadilisha, anavaa. Bibi Ifunanya anajikuta kawaka kweli kweli, yani kapendeza kinyama, ili ametoka mrembo kama nini. Na ile wakawa wanaagana, hii ndio nguo ambayo bibi Ifunanya ataivaa kwenye party. Masaa yakasonga mbele, Ifunanya anakuja kumsimulia rafiki yake Gina kwamba mtoto wa waziri Kene kanipa hii nguo, amesema nitaivaa kwenye party au tutakavyotoka out basi nitatoka naye. Bibi Ifunanya lakini yeye ni mrokole, hataki kabisa mambo hayo. Rafiki yake Gina anamwambia wewe unaogopa nini? Ushakuwa ni mtu mzima, wajisikie huru tu, wewe toka naye, kama ni kuvibe naye nenda kavaibu naye Ifunanya, wewe usiogope. Lakini huwezi kuamini Ifunanya anaendelea kuuza duka la mama yake tu. Leo mara ghafla anashangaa kuna renji inakuja, kumbe ni Kene. Kene anamjali kwelikweli Ifunanya, mtoto wa waziri, mtoto wa tajiri, amekuja kumtembelea mrembo Ifunanya hapa dukani na anakuja kumuuliza mrembo anaendeleaje. Basi Ifunanya anasema yeye anaendelea poa tu, na kana anamwambia hafu, kwa nini ulivyoniona chuoni ukaona nipotezea tu? Basi huwezi kuamini mshikaji Kene akanasema ni samani alikuwa bize bize. Na ileo Kene akanasema kuna kitu muhimu kwelikweli anataka kumwambia Ifunanya. Ifunanya akanauliza nini? Basi bwana Na mdogo Kene akanamwambia Ifunanya, mimi nataka uwe mchumba wangu, manake nakukubali kinoma. Huwezi kuamini bibi Ifunanya akawa anawaza tu, lakini mtoto wa waziri akawa anasema usijali, hebu fikiria kuhusiana na hilo, yani usipagawe kabisa. Kweli bana. Ifunanya anakuja kumwambia rafiki yake Gina kwamba Kene amekuja pale dukani akawa ananiambia ananipenda kwelikweli, nifanyeje rafiki yangu Gina? Gina akanamwambia Ifunanya, Ifunanya wewe usiwaze, kama anakupenda wewe enjoy naye tu, ila kuwa naye makini. Mrembo Ifunanya akawa anaona poa, haina shida, mbona unyama tu. Ikani siku ambayo inafuata, mrembo Ifunanya amealikwa hapa magetoni kwa kina Kene, ili amekaa zake sebreni. Bwana mdogo Kene anakuja anamchezea chezea tu, anamletea utani utani, yani masiara kama yote. Yani bwana mdogo Kene dogo yuko mwaka wa mbele, wasikuamini ile akaa anamgea kisi bibie. Lakini bibie Ifunanya yeye ni dada fulani hivyo kanisani, ni mlokole, haya mambo hajawahi kabisa. Anashangaa tu, hapana, hiki ambacho tunakifanya tunafanya dhambi, Mungu apendi eti hii ni dhambi. Lakini bwana mdogo akawa anamwambia usijali, wala sio dhambi. Kama Mungu apendi, kwa nini katuruhusu katuumba tuwe tuna hamu? Sio dhambi. Kama ni dhambi asingetuumba na kuturuhusu tuwe tuna hamu. Ameturuhusu tuwe tuna hamu ili tuwe tuna enjoy. Kwa hiyo usiogope, wewe tu vibe tu. Lakini dada Ifunanya ili akana goma goma siku ambayo inafuata, mimi mlokole, mimi sitaki mambo hayo, mimi ni ustadhati bana, mimi ni mtu wa majuba, mimi sitaki eti, mimi ni mtu wa kanisani. Lakini mtoto wa waziri bwana mdogo Kene, huwezi kuamini bwana mdogo ana mbinu za dunia nzima, ili akana mbembeleza bibi akana ingia kwenye mifumo. Kwa mara ya kwanza leo dada watu Ifunanya kaliwa. Ile Ifunanya anasema lakini hiki ambacho tumekifanya, tumefanya dhambi, mimi nitaenda kutubu, nitaenda kutubu hiki ambacho nimekifanya, naamini Mungu atanisamehe. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Bwana mdogo mtoto wa waziri anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Mama anamwambia Kene anapenda kumwona mwanae Kene anafanya vizuri kwelikweli chuoni. Kene akawa anamwambia mama, mama hamna shida, mimi nitapambana. Manake Kene hapa nyumbani anaonekana kama ana tabia nzuri kwelikweli. Yani mama anamwaminia kweli Kene kama Kene ni kijana mtulivu. Kumbe Kene akiwa chuoni ni kijana mmoja wa hofu ya dunia nzima, ila akiwa hapa nyumbani anajifanya kama ni kijana wa heshima kwelikweli, na mama anamwamini tu bila kujua. Ikani siku ambayo inafuata, mshikaji Kene amekuja darasani na bibi Ifunanya naye pia yuko darasani. Kene mtoto wa waziri kama kawaida yake, mambo yake ni ya hovyo kwelikweli. Anawasimulia wanaye kwamba oya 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 familia, oya wanangu, yule dada mrembo Ifunanya, yule dada tayari nimeshaichapa. Halafu dada, huwezi kuamini chombo ilikuwa mpya kabisa, mimi ndiye ambaye nimezindua, yani chombo nimeikuta iko sirdi kabisa, mimi ndio nikafumua, unaambiwa. Marafiki zake na Kene wanamsifia ujinga tu kwamba Kene we noma ujue. Na dada Ifunanya akana mtazama tu bwana mdogo Kene. Baadaye masaa yakasonga mbele, wakawa wanatoka hapa darasani. Ifunanya anakuja magetoni kwa bwana mdogo Kene. Huwezi kuamini sasa hivi ameshakuwa kwenye mahusiano. Yani mtoto wa waziri muda wote akiitaka kwa bibia Ifunanya anaichapa tu. Manake bibia Ifunanya ili anampelekea muda wote ambao mshikaji anaitaka. Basi wanaenjoy kinoma kwelikweli hapa magetoni. Siku zikaendelea kusonga mbele. Mrembo Ifunanya anakuja kumwambia dada Gina kwamba sasa hivi Ifunanya anaenjoy tu na ule mtoto wa waziri Kene. Basi sasa hivi Ifunanya pamoja na Kene wanapigiana simu tu, yani hao wawili wanabembelezana kinoma. Sasa hivi penzi lao limeshapamba moto, hakuna wa kulizima. Penzi fulani hivi la chuo, penzi la kinyama za kinyama unaambiwa, yani penzi halina vipengele vipengele, labda ulete wewe mtazamaji. Mama yake na Kene anakuja hapa sebreni, anamkuta mwanae Kene kavaa nguo za ajabu ajabu, anazungumza na simu tu. Anamwambia mwanangu, embu nenda kavae nguo nzuri, pandisha upande wa juu. Kweli mwanae Kene akaa anafanya hivyo. Siku ambayo inafuata Kene wanaendelea kuwa karibu kinoma pamoja na bibi Ifunanya, yani penzi lao linazidi kunoga, unaambiwa ni tamu kuzidi hata soda, wanaendelea kuenjoy tu. Yani mtoto wa waziri Kene, huwezi kuamini mshikaji, yeye anajichapia toka karembo kalokole, penzi linazidi kukolea tu. Mara ghafla leo dada Ifunanya akiwa na rafiki yake Gina, dada Ifunanya anahisi kama kutapikiana, unaambiwa. Ifunanya anajisi kama kichefuchefu, unaambiwa, yani kama kuna namna hayuko sawa. Rafiki yake Gina akana muuliza, si ulilala na Kene, upo salama kweli? Embu kapime. Lakini dada Ifunanya akana sema hapana, itakuwa ni kawaida tu. Lakini Ifunanya akana kamata kipimo, anapima mimba. Baada ya kupima, Ifunanya anakuja kugundua na mimba, na hii mimba ni ya mtoto wa waziri Kene, manake bibie hajawahi kulala na mtu mwingine yote yule zaidi ya Kene. Bibi Ifunanya akanasema hamna shida, ngoja nikatubu, ngoja nikatubu, hii mimba itatoweka. Ifunanya akana kuja hapa chumbani ili anasali tu kwamba Mwenyezi Mungu, samani nimefanya dhambi, nimekuja kutubu. Manake nikabibie kalokole, kanaamini eti kakiomba Mungu atamsamehe na hii mimba itaondoka.
Unaambiwa bibi kapiga maombi lakini wapi, mimba iko pale pale. Bibi Ifunanya anaona hapana. Basi anafunga safari mpaka hapa magetoni kwa bwana mdogo Kene. Anakuja kumpa taarifa Kene kwamba bibi Ifunanya baada ya kulala na huyu mtoto wa waziri Kene, basi bibi Ifunanya amepata mimba. Huwezi kuamini, huyu mtoto wa waziri akana kata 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 kwamba hii mimba sio ya kwake Kene. Kene anamkataa kata kata bibi Ifunanya. Bibi Ifunanya maskini ya Mungu anawaza tu. Bibi Ifunanya anajikuta analia tu, manake Kene kamkataa kabisa. Na Kene anakuja kuwasimulia marafiki zake kwamba ule dada nimemchapa mpaka mimba, unaambiwa. Eti baadaye anakuja kuniambia na mimba. Huwezi kuamini mimi nimemkataa kata kata, mimi sitaki ujinga. Na maskini ya Mungu binti Ifunanya anakuja kumwambia mama yake hapa nyumbani kwamba binti ana mimba. Mama yake na Ifunanya anapiga kelele kwelikweli. Ifunanya, pale chuo kwenyewe ambako unasoma kwa msaada wa scholarship, halafu tena umeshapata mimba Ifunanya. Yani mama anampigia kelele kwelikweli mwanae Ifunanya, manake akafanya bonge la ujinga. Mama kwa jinsi ambavyo alikuwa anajua mtoto wake mlokole Ifunanya haamini hiki ambacho kimetokea, unaambiwa. Mama anapiga kelele mpaka kapagawa. Na huku ni upande wa pili kwa Gina. Gina kanaona hapana, halafu anajitia na kukataa, ngoja ni mwende Kene. Unaambia bibie Gina kana mzingua kinoma Kene. Kene, umemlala rafiki yangu, halafu baada ya kumlala umempa mimba na umemkataa. Kene, kwa nini una tabia hizo? Lakini mshikaji Kene mnyamwezi ajali kabisa. Da, basi dada Gina kana kuja anamfariji tu bibie Ifunanya. Ifunanya asijali, Ifunanya atulie tu, manake Kene kwa sababu ni mtoto wa waziri, kwa hiyo anajitia mjanja, hamna kitu utamfanya. Basi bibie Gina anamfariji tu rafiki yake Ifunanya. Maskini ya Mungu, dada watu Ifunanya analia, dada watu ile anaumia tu. Siku ambayo inafuata Ifunanya anakuja zake chuo. Wanafunzi wengine wa dada wanamsimanga kinoma Ifunanya. Ifunanya kalalwa na mtoto wa waziri, halafu mtoto wa waziri baada ya kumpa mimba kamtelekeza bibia Ifunanya. Lakini rafiki yake Gina anaendelea kumfariji tu Ifunanya. Ifunanya asiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini Ifunanya akirejea nyumbani kwa mama, mama anamsimanga tu, anasema mwanangu Ifunanya, kwa jinsi ambavyo walikuwa wanakuamini kanisani, wakisikia sasa hivi una mimba, yani sijui itakuwaje, manake walikuwa wanakuamini kwelikweli kanisani. Da, mama yake na Ifunanya anamtukana kwelikweli Ifunanya kwamba bibi Ifunanya akamwaibisha mama. Da, maskini ya Mungu Ifunanya analia, Ifunanya anaumia kwelikweli dada wa watu. Lakini rafiki yake Gina ile anamfariji tu Ifunanya. Ifunanya asiwaze, Ifunanya asiumie. Ifunanya analia tu, Ifunanya anaumia tu, manake maumivu ambayo anapitia yalikuwa si ya kawaida. Na akija ukuchua bibi anasimangwa kinoma. Yani Ifunanya sasa hivi amekuwa anapitia maisha magumu kwelikweli. Lakini mshikaji Kene mtoto wa waziri akiwa na rafiki yake kwenye gari, ye hajali kabisa, anasema ndio nimeshampa mimba, atajua mwenyewe tamaa zake za kutamani vitu vyangu. Atajua mwenyewe, apambane na hali yake. Yaani bwana mdogo Kene mtoto wa waziri, ye hajali hata kidogo, anamwambia dada Ifunanya atajua mwenyewe. Na huku dada Ifunanya ameshatimuliwa nyumbani, muda mwingi anakaa na rafiki yake Gina. Dada Ifunanya analia tu, dada Ifunanya anajutia tu, manake hana mtu akumfariji zaidi ya Gina. Dada Ifunanya maskini ya Mungu analia mpaka huruma. Dada Ifunanya anaumia, maskini ya Mungu, machozi yanamtoka tu dada wa watu. Lakini baadaye Ifunanya anakuja kumwambia Gina, ngoja nikamwombe msamaha mama ili nirejee nyumbani. Kwa baadaye Ifunanya anakuja kurejea nyumbani kwa mama, anamwomba msamaha mama. Mama, najua nimekosea, lakini mama, mimi ni mwanao, naomba nisamee tu nirejeshe nyumbani. Binti Ifunanya anamuomba kwelikweli msamaha mama. Binti anajua kiukweli kakosea, anajua kiukweli kazingua, lakini anamuomba kwelikweli msamaha mama yake. Mama kana msamehe binti yake Ifunanya na anakuja kumkaribisha nyumbani. Siku zikaendelea kusonga mbele, mimba ikawa mikubwa kwelikweli. Bibi Gina anaendelea kumtembelea Ifunanya, anaendelea kuja kumfariji hapa nyumbani. Anasema yani kule chuo huwezi kuamini Kene anajifanya kama vile hakuna kilichotokea, yani anaendelea kula maisha tu, hata ajali eti. Ila mimi naamini yupo Mungu, yupo Mungu ambaye atalipa tu ili swala, manake Kene hajali kabisa. Bibi Gina anaendelea kumfariji rafiki yake Ifunanya. Huwezi kuamini sikawa ni wiki kadhaa baadaye, mimba ya Ifunanya imeshakuwa mikubwa kwelikweli. Basi ikani siku kadhaa baadaye, huwezi kuamini Ifunanya uchungu umemkamata. Ifunanya anakaribia kujifungua, unaambiwa. Basi bibi Ifunanya kana kimbizwa hospitali. Bibi Ifunanya hii ndio mimba yake ya kwanza. Unaambiwa bibi Ifunanya anapiga kelele za dunia nzima. Unaambiwa bibi Ifunanya anapiga ukunga wa hela kama yote. Dada anapiga makelele. Dada Ifunanya hajawahi kabisa kusaa, yani ile anaogopa kwelikweli, unaambiwa. Hapa hospitali dada Ifunanya anapiga makelele kwelikweli. Mama yake pamoja na rafiki yake bibi Gina wamekaa hapa mapokezi wanasikilizia tu. Mara ghafla kelele zikawa zinatulia. Basi daktari akawa anakuja, akawa anatoa taarifa kwamba Bibie wamefanikisha kumfanyia upasuaji salama. Basi mama akaa anafurahia kinoma, lakini daktari akaa anasema na habari nyingine mbaya. Habari mbaya ni kwamba bibie Ifunanya amefanyiwa operation vizuri tu, lakini habari mbaya, bibie Ifunanya ameshapoteza maisha kabisa. Mama yake na Ifunanya akawa anapagawa kinoma, anamuuliza daktari, unasemaje? Daktari anasema ndiyo, habari ndiyo hiyo, bibie Ifunanya ameshapoteza maisha. Mama akawa anapagawa kinyama, anasema hapana, ambaye alimjaza mimba binti yangu na kwambia atalipa juu ya hili. Mama yake na Ifunanya unaambiwa, akaa anamwambia daktari, naomba mwili wa mwanangu, naomba mwili wa mwanangu Ifunanya niende naye kwa kijana ambaye alimjaza mimba binti yangu. Yaani huyu kijana leo atanieleza mimi nakwambia. Basi unaambiwa mama yake na Ifunanya pamoja na huyu dada Gina wanaikamata maiti ya huyu dada Ifunanya, wanakuja kuipakia kwenye gari, wanaondoka hapa hospitali. Mama anasema aliyempa mimba huyu dada Ifunanya ataenda kulipa, yaani huyu kijana lazima awajibike, unaambiwa. Mama yake na Ifunanya ile anakumbuka tu jinsi ambavyo mtoto wake alivyokuwa anamwambia mama, mama, kweli binti yako mimi nimekosea na mimba, na kijana ambaye amenipa mimba ameikataa kabisa mimba. Mama, naomba msamaha wako mama. Mama, naomba nisamee. Mama akana msamee binti yake Ifunanya. Leo hii Ifunanya ameshapoteza maisha, unaambiwa. Mama anasema kijana ambaye kafanya ile tukio atawajibika tu. Mama kapakia maiti ya Ifunanya kwenye gari, anafunga safari mpaka nyumbani kwa mtoto wa waziri. Anafika hapa kwenye geti, anapiga makelele kinoma, ili anagonga mlango tu, anasema namtaka huyo kijana, namtaka huyo kijana Kene, Kene atoke hapa nje. Kwa nini kamfanyia hivi binti yangu? Mama yake na Kene ile akatoka hapa nje anashangaa tu, manake mama yeye alikuwa anajua mtoto wake Kene kanyoka kinoma, kumbe Kene chuoni alikuwa ni kijana mmoja wa ovyo dunia nzima. Mama yake na Kene anashangaa tu. Leo mama yake na Ifunanya kaleta maiti ya Ifunanya hapa, anasema kijana wako, kijana wako Kene ndiye ambaye kasababisha yote haya, namtaka kijana wako Kene. Mama yake na Kene akaa anasema hapa ndani kwa mtoto wake Kene, anamuuliza Kene, Kene, ni kweli ulimpa mimba huyo binti? Kene akaa anasema hapana, wananisingizia mama. Mama, mimi sijawahi kabisa kulala na mwanamke. Mama, mimi sijawahi kufanya tukio kama hilo. Si unajua mimi mtoto wako ni mtulivu kinoma. Kwa hiyo mama, mimi sijawahi kabisa kufanya tukio kama hilo. Na huku nje kwenye geti, mama yake na Ifunanya anasema siwezi kuondoka hapa nyumbani kwa kina Kene, yani mpaka mtoto wako Kene aje alipe kwa hiki ambacho amekifanya, aje akamate maiti ya mwanangu Ifunanya hapa. Mama yake na Ifunanya analia kwelikweli, maskini ya Mungu. Huku upande wa pili kwa Kene, mama yake na Kene anamwambia Kene, Kene, kamata hii Biblia, nataka uwape kwamba kweli Kene haujampa mimba mtoto wa watu Ifunanya. Kene, mimi nataka uje uwape hapa ndani. Yani mshikaji Kene hajali wala cha nini. Basi Kene akana kamata Biblia, anaapa mbele ya mama yake, mama, mama, mimi nakwambia ukweli mama, mimi sijampa mimba huyo binti na huyo binti mimi simjui. Mama yake na Kene kwa jinsi ambavyo anamwamini mtoto wake Kene, akaa anajua ukweli, maana yake kijana Kene kaapa mbele ya Biblia. Huku upande nje kwenye geti, mama yake na Ifunanya anasema siwezi kuondoka hapa kwenye geti mpaka haki ya mwanangu ipatikane, la sivyo siwezi kuondoka kabisa hapa kwenye geti mpaka majira ya usiku. Mama yake na Ifunanya amekaa hapa nje kwenye geti akiwa na maiti ya mtoto wake Ifunanya. Mama anasema hawezi kabisa kuondoka, unaambiwa. Na bwana mdogo Kene anakuja kutoka kwenye geti akiwa na mama, anamwambia mama, mimi sijampa mimba huyo binti na mimi sihusiki na hicho kitu, waambie watoke hapa kwenye geti, mimi siwajui, wanakuja kunijazia takataka tu hapa nyumbani, wananisagia kunguni tu, wananiharibia. Mama, waambie waondoke hapa ndani, mimi huyo binti simjui na wala sijawahi kumpa mimba, na sio kumpa mimba tu, hata sijawahi kulala naye, mimi simtambui kabisa, waambie watoke hapa kwenye geti, mimi naenda zangu ndani kulala. Unaambiwa bwana mdogo Kene hajali kabisa, yeye anakuja zake hapa ndani ili analala tu. Yaani utamwambia nini? Yesi mtoto wa waziri, anajua kabisa mama yake na Ifunanya hamna kitu atamfanya. Basi bwana mdogo akiwa hapa ndani amelala, anashangaa mara ghafla anajisi maluelue, usingizi ya uji. Anashangaa anamwona udada Ifunanya, mzimu wake huu hapa, na huu mzimu unamwambia Kene, Kene, hakikisha unawambia ukweli, usipoambia ukweli cha moto utaona nimerudi kivingine. Ile bwana mdogo anastuka, anahisi wenge tu, ina namna gani? Vipi, mbona sielewi? Mzimu unamwambia waambie ukweli, usipoambia ukweli cha moto utaona. Basi dogo siku ambayo inafuata akaa anakuja kwenye gari, anampigia simu rafiki yake kwamba ni kama anatokewa na mzimu wa Ifunanya pale ndani. Hapa hapa kwenye gari akaa anashangaa anatokewa tena na mzimu unamwambia Kene, waambie ukweli ulichonifanya, usipoambia ukweli cha moto utaona, utaona kilichomtoa kanga manyoya. Basi bwana mdogo Kene ili akaa anapagawa kinyama, anatoka tu anakimbia kwenye gari. Dogo Kene anaogopa kinoma, unaambiwa manake si alimpa mimba dada watu alafu akamkataa kabisa. Sasa dada watu ameshapoteza maisha. Kene anajikuta Kinoma, anatokewa na mzimu tu, anakimbia mbio za dunia nzima. Basi akawa anakuja darasani, anakuja kusama hapa kwenye pindi chuoni. Mara ghafla akiwa darasani anashangaa sauti inamwambia, Kene, embu ambie ukweli, waambie ukweli ambacho umenifanyia. Na anamwona udada mzimu mbele yake. Huu mzimu ni mzimu wa mrembo Ifunanya. Unamwambia Kene, Kene, waambie ukweli ulichonifanyia. Na huu mzimu anauona Kene tu hapa darasani. Yani Kene anapagawa kinyama, anasema embu niache, mimi sitaki, embu niache eti. Lakini mzimu unasema Kene, mimi niko na wewe, Kene, niko na wewe mpaka uambie ukweli ulichonifanyia. Kene akawa anapagawa kinoma hapa darasani. Kene ni kama vile kapagawa, yani Kene hayuko sawa kabisa, kachanganyikiwa kinyama unaambiwa. Basi miezi ikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini mtoto ambaye bibi Ifunanya alimzaa sasa hivi ameshakuwa mkubwa, manake ana miezi kadhaa. Mama yake na Ifunanya anaendelea kumlea tu huyu mtoto. Mara ghafla msimu wa Ifunanya ukawa unakuja kujitokeza kwa mama, unamwambia mama, mama, mimi niko hapa, mama, mimi nakwambia Kene atawajibika tu kwa hiki ambacho amekifanya. Mama yake na Ifunanya akaa anashangaa tu, manake amesikia kama sauti ya mtoto wake Ifunanya, kumbe ni mzimu wa mtoto wake Ifunanya. Na huku ni upande wa pili kwa mtoto wa waziri Kene, yeye amelala tu hapa sebreni, manake ndani ya kulaliki unaambiwa, ndani chumbani kila akilala mzimu unamtokea, unamwambia Kene azungumze ukweli, ni nini ambacho kamfanyia Ifunanya. Mama yake anakuja kumwamsha Kene kwamba Kene, inakuwaje analala hapa sebreni kwenye sofa, kwa nini asipandishe kulala upande wa juu? Manake upande wa juu kwenye chumba chake ndio anaweza kustarehe vizuri. Kumbe Kene huko chumbani ya kulaliki unaambiwa. Na siku ambayo inafuata basi mshikaji Kene amekuja zake shule, lakini mshikaji akiwa shule unaambiwa sasa hivi kaferi pepa kinoma, yani hata hajafanya vizuri. Ile mshikaji Kene maskini ya Mungu anawaza tu, sijui itakuwaje. Anakuja kurejea nyumbani, msimu wa Ifunanya unamsumbua kinyama, unamwambia waambie ukweli, waambie ukweli kile ambacho umenifanyia, la sivyo hapa ndani hapakaliki. Mama anamshangaa mtoto wake Kene. Kene anakimbia tu, anamuuliza mwanangu shida nini? Kumbe mwanaye hapa ndani hapalaliki unaambiwa. Na huko upande wa pili ni kwa bibie Gina, amekuja kumtembelea mama yake na Ifunanya. Basi anakuja kumwambia nataka nikajifanye natengeneza ukaribu na Kene ili tupate DNA ya Kene pamoja na DNA ya huyu mtoto, ili tupime tujue kweli huyu mtoto ni wa Kene. Dada Gina ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa na Ifunanya anasema nataka kuhakikisha hiki kitu. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa siku ambayo inafuata. Kumbuka mshikaji Kene kafeli kwelikweli pale shule. Basi udada Gina, Gina ni dada mmoja genius kinoma hapa chuo, akana kuja kwa Kene anamweleza ukweli kwamba Kene, mimi najua umefeli na wewe ni mtoto wa waziri, itakuwa ni aibu. Basi mimi nataka nikusaidie kusoma kwenye laptop yako mpaka ufaulu. Wasikuamini kweli bwana mdogo Kene mtoto wa waziri kafeli kweli kweli. Akawa anakubali, akawa anakuja kumleta bibie Gina mpaka nyumbani. Bibie Gina anaanza kumfundisha bwana mdogo Kene, lakini bibie Gina akawa anamwambia Kene, Kene, nahitaji kitu kama juisi hivi, embu nenda kaniandalie. Ninavyoendelea kukufundisha niwe napata kitu kama juisi au maji. Kweli mshikaji akawa anapandisha upande wa juu, upande wa jikoni, na huyu dada Gina akawa anazama kwenye chumba cha Kene, anapiga picha mswaki ambao Kene huaga anautumia. Basi baadaye Kene akawa anarejea sebreni, anaendelea kufundishwa na huyu dada Gina. Siku zikaendelea kusonga mbele, dada Gina ameenda kununua mswaki kama ule ule, akaja kuubadilisha, anakuja kuweka hapa ndani kwa kina Kene. Amebeba huo mswaki ambao mshikaji Kene alikuwa anautumia ili aende akapime DNA, na akambadilisha akamwekea huu mpya. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi mshikaji Kene akiwa hapa nyumbani anashangaa anaendelea kutokewa na mzimu wa Ifunanya kama kawaida. Mzimu unamwambia Kene, lazima umwambie ukweli mamangu, mwambie ukweli ni nini ambacho umenifanyia. Kene, waambie ukweli. Unaambiwa Kene anateseka kinoma, Kene anajutia tu. Mzimu unamwambia ndio Kene, Kene lazima uwajibike kwa kile ambacho umekifanya. Kene lazima uambie ukweli, la sivyo utaendelea kuteseka mpaka uone. Unaambiwa Kene anateseka, anapiga makelele kinoma, yani Kene anajutia kwa kile ambacho anakifanya. Mama yake na Kene anasikia mtoto wake Kene anapiga makelele kinoma pasebreni. Mama anakuja anashangaa mtoto wake Kene anaongea na kitu ambacho mama akioni, na ile Kene anakimbilia tu upande wa juu, naambiwa Kene amepagawa kinoma. Mama yake na Kene anapiga simu anawaza tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Hapa nyumbani kwa mama yake na Kene anashangaa mlango unagongwa. Ni binti Gina akiwa na mama yake na Ifunanya wamekuja kuleta hiki kipimo cha DNA. Damu inaonyesha huyu mtoto ambaye kazaliwa ni mtoto wa Kene. Ina maana Kene ndiye ambaye alimpa mimba Ifunanya. Kweli mama yake na Kene anaangalia hii DNA test, anakuja kugundua ni kweli mtoto wake Kene alimpa mimba Ifunanya. Damu ya mtoto wa Ifunanya inafanana na damu 100% na damu ya bwana mdogo Kene. Mama yake Na Kene akaa anajutia tu kwamba nilikuwa namwamini mwanangu. Unajua sisi matajiri muda wote tuko bize tu na mambo yetu, kwa hiyo nikaa naamini mwanangu ana tabia nzuri kweli kweli. Sikuamini kama angeweza kufanya kitu kama hicho cha kumgea mimba binti wa watu, lakini kumbe ni kweli. Mama yake na Kene ile anaomba msamaha tu, na mshikaji Kene, mshikaji manake alikuwa anateswa kinoma na mzimu, yani mtoto wa waziri Kene naye akaa anaomba msamaha, manake anasema amekosea kweli kweli. Ile anaomba tu msamaha na lia, unaambiwa manake amesumbuliwa kinoma na mzimu wa Ifunanya. Ile anaomba tu msamaha, anasema alikosea kwelikweli. Lakini dada Gina anasema hakuna msamaha, lazima uwajibike kwa kile ambacho umekifanya. Basi Gina pamoja na mama yake na Ifunanya wakawa wanaondoka wanarejea nyumbani. Ikani siku kadhaa baadaye, huwezi kuamini, Kene akawa anafunga safari, anakuja kwa mama yake na Ifunanya. Kene anaomba msamaha kwelikweli. Kene anasema ni kweli, mimi ndiye ambaye nilimpa mimba binti yako, lakini mama, naomba nisamee. Mama, mimi ni kijana mkosefu, kiukweli nilikosea. Na kile mama yake na Ifunanya, mimi ndiye ambaye nimehusika na tukio zima kwa mtoto wako, naomba nisamee. Eti mama nisamee, mama nisamee, nitawajibika kwa kila kitu kuhusiana na huyu mtoto. Mama yake na Ifunanya anaumia kwelikweli. Basi bwana mdogo Kene ile anaomba msamaha tu. Mama yake na Ifunanya akaa anamuelewa bwana mdogo Kene na ile akaa anamkabidhi mtoto wake. Bwana mdogo Kene anasema atawajibika, atamlea huyu mtoto, anahakikisha atamtunza huyu mtoto na anampa pole tu mama yake na Ifunanya kwa sababu Kene ndio amesababisha yote yale mpaka Ifunanya akapoteza maisha. Kene anaomba tu msamaha na Kene akaa anakabidhiwa mtoto wake. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae